Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ilikuwa ikitumika, lakini maana inakuwa kubwa sana. Maana yake it means kwamba yani usiforce kitu na usirudie kitu ikiwa kama unajua kabisa unafanya mambo ya kitoto. Sasa utoto unaoleta, unanielewa? So watoto ndo wanafanyaga hivyo vitu. Ndo maana nikazungumza kwamba tusileteane mambo ya kitoto. Yani we unaficha kitu hapo hivi kiko.
Kikali.
You understand? So na unapokuwa ukweli umegonga katika sehemu husika, lazima utafute way.
Wanasema kisu kimefika kwenye mfupa pale.
Exactly. Sasa ukweli ukishafika lazima utafute way ya kuidivert ile nani, ule ukweli wenyewe ni uende sehemu nyingine. So watu naona kama wana ride kwenye penseli. Unanielewa?
Yes, ni kweli.
Lakini the meaning is not that one.
Kiswahili kina upana mkubwa sana. Kama mami alivyosema kisu kimefika kwenye mfupa, ina maana pia ya kwake. Tulia nigusanishe. So Kiba.
Tabata na nyumba tatu.
Nimeataka.
Na ndio. Sijawahi kusema hata siku moja. Kwa hivyo nadhani ushaelewa na maana gani. Kitu kingine, hii nadhani tumelazimika kurelease nyimbo kwa sababu ya Unforgettable, Alikiba Unforgettable, kwa sababu kunahitajika ngoma zingine ambazo zitaweza kuwafikia watu wakaendelea kupata burudani, kwa sababu hawa watu lazima wawepo. Hawa ni Kings Call ngoma. Nimesema msimu wa ngoma kama alivyoelezea manager ni kwamba ngoma zitatoka tu nyingi ili watu waendelee kupata burudani, na vile vile kuna surprise nyingi ambazo watazikuta zinatokea pale pale stage siku ya show, kwa sababu wasanii ambao tutakaokuwa tunachukua ni wale ambao tuko tayari tumeshafanya nao kazi, tumefanya nao featuring na nini, wengine collaboration na nini. Kwa hivyo muda mwingine tutakuwa tuna introduce nyimbo mpya na video mpya katika stage. So maybe let's say kwamba, yeah, let's say kwamba yeah.
Wow. Sikiliza vizuri hiyo. Kwenye stage huwa wana introduce some new song.
Kiukweli kwanza nilifurahishwa sana na uitikiaji wao, walikuwa wengi na waandishi wa habari wamekuwa ni kama sisi na waandishi wa habari tumekuwa kama family, tunategemeana. Kwa hivyo kwanza kabisa walifanya kazi yao kama wao, hawakuwa na haraka, walikuwa watu wenye subra kusubiri kitu gani ambacho nimewaitia. Wamekuwa surprised kila mtu, hata watu ambao wanatufahamu sisi hawakujua kitu gani tunakwenda kukitangaza pale, kufanya tamko lile la Alikiba watu waweze kusikia. Kwa hivyo watu wamekuwa surprised ni kama nilivyosema, lakini vile vile wamefurahishwa kwa kile nilichokisema. Japokuwa kulikuwa kuna vitu vitu mitandaoni vinaendelea, watu wakahisi kama nitaweza kwenda kuzungumza vitu fulani kwa ajili ya watu fulani. Hapana, hiyo sio lengo. Lengo ni kwamba wajue kwamba nilikuwa nimejitoa na Alikiba Unforgettable, which is kweli itakuwa unforgettable, kwenda ku
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.